My wife. Katikati ya jiji la Dar es Salaam kulikuwa na familia moja ambayo walikuwa wakiishi kama familia. Walikuwa wakiishi baba, mama, mtoto wao, baba shangazi, dada, kaka na kadhalika. Rakesh alikuwa ndiye mtoto mkubwa wa familia hiyo ambaye anafanya kazi benki kuu. Rakesh baada ya kupata kazi alirudi kijijini kwao kumtembelea baba. Alikutana na mama yake akiumwa sana. Rakesh alimchukua mama ili kumpeleka hospitali. Baba Rakesh alianza, umeamua umemwona mama yao tu anaumwa, ila mimi. Rakesh alicheka sana, ila babangu, mimi ndio kwanza nimeanza kazi na mama anaumwa, ndo naenda kumtibia tu. Baba Rakesh, hakuna kitu kama hicho, huu ni upendeleo. Mke wangu akukusomesha peke yake. Rakesh alijikuna kichwa na kujibu haya, twende, tukipata sawa, tukikosa sawa. Baba Rakesh, hayo ndio maneno. Sasa ndio mke wangu tu aende peke yake mjini akale kuku peke yake. Baba, haya ameshaisha, ujiandae naye tuondoke. Rakesh alitoka nje maskini akiwa anajishika kichwa, akiwa anaangalia huku na kule, mwisho akawa anaangalia chini tu. Kwa hiyo Rakesh, umeona mamako anaumwa tu, ajui shangazi yako naye baba, mtoto mbaya sana wewe, alisema shangazi yake. Rakesh alibakia na kigugumizi. Shangazi, na mimi nakuja da, alisema wadogo zake, na sisi tunakuja da, walisema. Rakesh ilibidi ajibu kwa hasira, haya vaeni wote twendeni. Rakesh alianza jinsi ya kuilete familia yake aliyokuwa kuwa kubwa sana. Ilibidi aibebe hiyo familia na kuja nayo Dar es Salaam. Rakesh alipofika Dar es Salaam, nyumba yake ilikuwa kubwa tu, kwani aliwahi kuajiriwaga kabla ya benki kuu. Karibu, aliwakaribisha. Baba Rakesh, kumbe una nyumba kubwa na nzuri, ulitaka kutuachia nini kule kijijini? Tule miogo na visamvu. Ulitaka mchukue mamako tu aje kufaidi peke yake. Rakesh alikuwa akifurahi sana mwenyewe. Mama Rakesh alimvuta mumewe, maskini, angalia tumempa mtoto wa shida maskini kwa ajili yako. Shida wapi bwana? Huyo mtoto wa kiume, shida yako ule wewe peke yako, alisemea baba Rakesh. Mama Rakesh alijuta kwa nini aliumwa. Rakesh alikuwa akiishi na wadogo zake watano ambao mmoja yupo kikuu na mwingine walikuwa wakikaa tu na simu. Watu hakutaka kujishughulisha kitu chochote. Mdogo wake wa mwisho alikuwa yupo chuo kikuu. Rakesh alikuwa amejikuta kazini kachoka hoi maskini kutokana na uchovu wa kazi na familia ilivyokuwa kubwa sana. Alikuta familia wamekaa, aliwasalimia na kukaa kuingia ndani.
Mwanangu Rakesh, vipi mpango wa kuoa? Aliuliza baba yake kipindi Rakesh anataka kuingia ndani. Mama Rakesh, mume wangu, hivi una kauli gani kweli ya kuuliza mbele ya watu kama hivi? Kwani sina akili? Ninachotaka aoe, alisema baba Rakesh. Mama Rakesh alibidi azuge kumtoa mwanae, maana kupumzika, kwani alikuwa amechoka sana, alisema baba Rakesh. Mama Rakesh ilibidi azuge kumtoa mwanae, maana aya kapumzike. Rakesh aliingia chumbani kwake mwenyewe akiwa kachoka na kazi. Rakesh aliingia bafuni na kuoga, kukaa kitandani akiwa anaangalia picha za mpenzi wake. Oh Ruby, nakupenda sana. Sasa naona uje nikutambulishe kwenye familia yangu. Alikuwa yuko busy kuongea na picha. Rakesh kipindi amekaa kwenye kiti, Ruby alipiga simu pale pale. Hello honey. Hello my darling. Unaendeleaje? Aliuliza Ruby. Nipo namalizia mtihani hapa, alisema Rakesh. Okay, malizia mitihani uje nikutambulishe nyumbani. Si nikwambia wazee wamekuja? Aliuliza. Ruby alijibu, ndio najua, uliniambia Rakesh. Okay honey. Ilibidi akate simu maana mlango ulikuwa unagongwa. Rakesh ilibidi atoke nje na kumkuta babake. Oh baba, karibu ndani ukae. Baba Rakesh alipita ndani na kukaa kuangalia chumba cha mwanae tu. Alianza, mbona chumba chako kizuri kuliko cha kwetu? Rakesh alibaki kucheka tu, kwani alikuwa ashamzoea baba yake kuwa ni mwongeaji sana. Baba Rakesh alisema, vipi swala la kuoa? Rakesh alijibu, baba, nina mchumba wangu ndio kanisaidia kwenye shida na raha. Baba Rakesh, haya maana shangazi yako alikuwa amempendekeza muoe Esther, mtoto wa rafiki yake. Nini? Alistuka na kama kaganda hivi. Nitatokea na nini? Ataolewa. Endelea kufuatilia tamthilia hii. Ni nani? Mvungi. Oh, mlinzi. Kaendelee na kazi. Na kazi. Binti, nifuate. Mlinzi aliondoka huku alimkata jicho Munira. Naye Munira alimwangalia na kumzomea huku alimfuata nyuma Bosi Remi. Kabla hajaingia ndani, walikutana na dada mmoja ambaye ni mfanyakazi wa pale. Bwana Remi akamuita na kumuuliza, Mvungi yuko wapi? Atakuwa kule kwenye bustani ya mboga. Hebu ongozana na huyu binti mpeleke kule. Sawa, nifuate. Asante bosi, alishukuru Munira huku akimfuata yule binti mfanyakazi. Samahani, yani kuingia humu ndani ni mtihani. Yani unaingia kama unatafuta kazi au kama ikulu au jengo la kifalme. Yule mfanyakazi alimwangalia na kutabasamu. Ndio sheria za hapa, mgeni anapoingia lazima asaini kwenye kitabu.
Kweli kuwa yaone, aliongea Munira huku akiongezana kuangalia mazingira ya pale ndani yalikuwa mazuri sana. Ilisikika maisha ndiyo haya, sisi wengine tunasindikiza tu. Kwa mbali alimuona baba yake yuko bize na kazi zake. Dada, unaweza ukarudi tu, nimeshamuona, nitaenda mwenyewe. Yule dada alirudi kuendelea na mambo yake. Munira alinyata mpaka alipokuwa baba yake, akamziba macho mzee Mvungi. Alianza kupapasa mikono iliyomziba akifikiria atakuwa ni nani. Hakupata jibu. Hebu acha masihara, huu ni muda wa kazi. Munira amwachia na kuanza kucheka. Baba yake alishangaa sana kumuona mwanae. Munira, unafanya nini hapa? Nilimisi kukuona, sio vibaya kuja kukutembelea baba. Alafu nyumbani hakuna chakula, Sara hajaniachia hela. Acha uongo Munira, kile kiporo cha jana usiku kimeenda wapi? Sijisikii kabisa kula kiporo. Sasa unataka kula nini huku na umeingiaje hapa ndani? Aliuliza mzee Mvungi huku akitoa hela kwenye mfuko wa suruali. Nimeingia na bosi. Bosi? Mbona umeshangaa? Shika hii hela, nenda nyumbani haraka. Bado natamani kubaki na wewe mzee. Hapa nataka kukusaidia kazi, lakini ulisema njaa inauma. Nilipokuona njaa yote iliisha mzee. Mzee alitabasamu. Basi nyoa haya majani tena ufanye kwa uangalifu, usije ukakanyaga mboga. Munira na baba yake waliendelea na kazi. Lemi alipowaona chumbani kwake aliwaangalia wanavyofanya kazi huku wakitaniana. Alichukua mtandio na kumfuta jasho baba yake, mara ampe maji ya kunywa. Munira alikuwa mshapu sana. Lemi alifurahishwa, akawa anacheka tu kwa vituko ambavyo anavifanya Munira. Mke wake alimuuliza, unacheka nini? Njoo uone. Alinyanyuka alipokaa na kusogea. Aliposimama kwa mume wake akawa anaangalia yule ni nani. Ni binti yake. Inaonyesha anampenda sana baba yake. Chakula cha mchana kilipokuwa tayari, walipelekewa Muni, twende tukale kwanza. Waliacha kufanya kazi wakaenda kula. Sasa ule so ulisema una njaa, so nile tule wote. Unakaa baba yangu. Walikula. Walipomaliza, Munira alichukua vyombo na kuvirudisha jikoni. Wakati anarudi kwenye harakati za kushangaa shangaa, akagongana na bibi mama yake bwana Lemi. Huyu mtoto utaniangusha, kwa nini uangalii unapoenda? Samahani bibi, naomba unisamehe. Yule bibi alivaa miwani yake vizuri na kumwangalia, hii sura ni mgeni hapa ndani, wewe ni nani? Ndio, leo ni mara yangu ya kwanza kuingia humu ndani. Hebu nipeleke pale nje. Munira alimshika mkono na kumpeleka kwenye viti vilivyopo bustanini, akamkalisha.